Waamaleki wamesimama mbele yako na wakaweka kizuizi.
Yes. Yes.
Kuna mtu anafaa awe na flow kwa kazi yake, lakini kuna Mumaleki amesimama hapa amezuilia kazi.
Ni kweli. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu alikuwa anawaambia mlipokuwa mnatoka safari, kuna watu walisimama mbele yenu.
Yes. Yes.
Hawa watu msiwaachilie, lazima wakule viboko, lazima wakule mishale.
Yes. Lazima. Lazima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote waliokuwa wanyonge nyuma yako ulipokuwa umechoka na kuzimia,
Sasa kuna mtu ako hapa umechoka na umezimia kwa sababu ya yale mambo imekupata, kwa sababu ya ile situation uko saa hii.
Ndio. Kabisa. Ni kweli. Ni kweli.
Kuna mtu ako mahali, Bwana asifiwe, amezimia, hujui mbele, hujui nyuma, hujui ni wapi.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Ni kweli. Yes.
Sema fire.
Fire.
Wacha niwaambie, saa hii Mungu ako hapa, hakuna pepo yoyote inaweza kujidhihirisha hapa.
Ndio. Yes. Hakuna. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliambia Waamaleki, unajua sasa nyinyi ndio mnakaa hivyo tu bila kufanya jambo.
Ehe. Ni kweli.
Si ukue wazimu wa kiroho.
Amen.
Ukiingia maombi hakuna kupembeleza.
Hakuna.
Fagia kila mchawi, fagia kila pepo.
Yes. Fagia.
Ile roho imefanya ndugu zako wote warudi nyumbani.
Oh yes.
Uwafuate.
Amen.
Ufuate hizo pepo mpaka mahali ziko.
Amen. Amen.
Urudishe ndugu zako mjini.
Amen.
Tunanyitana.
Yes.
Unaona hivyo umebebeshwa mizigo.
Ndio.
Unaona hiyo mizigo umebebeshwa?
Ndio.
Ni watu wamekaa vikao.
Yes.
Hakuna kitu imejilete.
Hakuna.
Ashas. Hakuna kitu imejilete.
Ni kweli.
Ni vikao watu wamekaa wamekubebesha mizigo. Tuko pamoja?
Yes.
Amen. Tuendelee na tuende chap chap.
Wala asimche Mungu. Basi itakuwa hapo atakapokwisha kukupumzisha Bwana.
Sikia. Wakati Mungu atakapokuwa
Zisha.
kukupumzisha, unajua ni nini?
Ehe.
Tulete mawazo hapa.
Eh.
Wakati utakuwa uko kwako, umejenga nyumba, uko na kampuni, uko na mambo mazuri, uko na kavieti na unaweza kuweka mafuta, watoto wako ng'ambo, unaishi maisha mazuri.
Amina. Ndio. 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 Amina. Amina.
Wakati utakapo umepumzika vizuri, umetolewa mizigo.
Amen. Amina.
Bwana sifiwe.
Amen.
Unajua unasikia kama ni history. Hebu anzeni kupokea hiyo mambo.
Amen.
Hebu anzeni kupokea.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Tulipewa nguvu na tukapewa ufunguo.
Amina.
Kila mahali kazi yako ilifungwa, tunasema ifunguliwe.
Yes. Ifunguliwe.
Kila anga uliofungiwa, kila pesa iliyoondolewa kwa mikono, anza kuipokea.
Yes. Ndio. Amen.
Anza kuipokea.
Amina.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Zingine tunaona kama ni history, lakini ni kitu iko.
Amen.
Mungu anaweza kukubariki na masaa.
Yes.
Mungu wetu hahitaji kufanya kazi.
Hapana.
Ni neno moja tu, njia inapatikana.
Moja. Amen.
Tuhamwe.
Yes.
Ndũgĩtige kũmakio nĩ marĩa ũragerera. Siwache kuogopa kwa yale unapitia.
Yo.
Na Baba ako kazini.
Amen.
Na ametuahidi mtakapokuwa mmepumzishwa na Mungu, ukiwa kwako huko Kileleshwa, matajiri watarajiwa.
Yo. Amen.
Matajiri watarajiwa.
Yes.
Pokeeni hiyo mashamba.
Amina.
Uko Kileleshwa.
Amen.
Uko Muthaiga.
Amen.
Uko Runda.
Amen.
Kila mahali ambapo nyota yako inatumika, tumeiendea leo.
Amen. We are there. Jesus name.
Mahali gari yako inatembea na mtu.
Ndio.
Nitwamehoria.
Mezima.
Tumezima gari yako.
Tumezima.
Yeyote anayedrive gari yako, sema tumezima.
Yes. Tumezima.
Mahali ilipo, tumeizima.
Yes. Tumezima.
Hiyo ndoa ilifungwa. Mahali popote, yani kuna mtu amekaa na mzee wako mahali hivi. Yani ni mzee wa, yani ni mzee ako na mtu na kinyasa mahali. Sema tumezima.
Tumezima. Sima.
Hiyo nĩ tũroka gũthima horera. Nĩcio tũroka gũthima. Nĩho rĩu hekũhingagwo nĩgetha tũtigathime. Na tũroka Genesis ĩyo twende, hau no tũroka gũthima.
Amina.
Kuna mahali Mungu alizima zote. Tuko pamoja?
Yes.
Si mnajua vile kulienda?
Ndio.
Sasa tulizima na leo tunazima.
Tunazima.
Sasa tukazima na leo
Tunazima.
Hey, na leo tunazima mpaka na Bible.
Kabisa.
Tuendelee.
Basi itakuwa hapo atakapokwisha kukupumzisha Bwana Mungu wako katika adui zako wote walioko kando kando katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi uimiliki, ndipo ufute ukumbuko wa Amaleki chini ya mbingu, usisahau.
Fikiria, labda hujaelewa vizuri.
Ndio.
Sikia, wakati utakuwa umepumzishwa na Mungu, usisahau kufyeka Waamaleki wote.
Amen. Amen.
Kuwafyeka ni kuwamaliza na kuwaua wote ambaye walizuilia mzazi wako.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambaye walikuzuilia kwa ndoa, walikuzuilia kwa kazi.
Amen. Amen.
Kuna watu wako hapa, labda mzee wako akienda kazi anarudi bila kitu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akienda kazi anarudi bila chochote.
Ndio.
Huyo ni Mwamaleki alisimama.
Yes.
Wakati Mungu atakuwa amekuinua, fyeka hao Waamaleki.
Ndio. Toka. Jesus.
Nasema fyeka hao Waamaleki.
Jesus.
Ile mizigo wamekubebesha, waangushe na uwaweke chini.
Yes. Jina la Yesu.
Wakati utakuwa na uwezo, tukamathamagia ũmwe kwa ũmwe, na nĩ kuma wiki ĩno tutakuwa tunawahamisha.
One by one. One by one. Amen.
Aliyekalia V8 yangu, aliyekalia nyumba yangu, aliyekalia maisha yangu, chomoka kuanzia saa hii.
Amen. Ng'oka. Ng'oka. Jina la Yesu.
Utaona watu ambaye walikuwa wanatembea na gari wakitembea miguu.
Amen.
Muulize, kwani kulienda namna gani?
Ehe.
Tumebadilisha leo.
Badilisha.
Leo kuanzia saa hii tumezima gari zao.
Yes. Tumezima gari zao.
Tumezima gari zao.
Kwa jina la
Iko mtu anatumia maisha yako.
Yes.
Iko mtu anatumia nyota yako. Nakwambia kuna mtu ako na gari yako.
Yes.
Ĩbara ĩgĩthiĩ na ndĩthiĩ, na sio kwa kanisa inaenda, inaelekea kwa baa.
Hapana.
Tumeizima.
Nimezima.
Unaona vile huwa zinazimwa? Kuna gari ukienda ukope gari ukose kulipa, inazimangwa na remote ya hata kuna TV zinazimwa hivyo, Si hata simu ziko.
Hata simu.
Tumezimia hapa.
Nimezimia hapa.
Yeyote aliye na mali yako, hiyo mali tumezima, tumezima, tumezima.
Yes. Yo. Mezima. Mezima. Mezima.
Aliyekalia maisha yako, tunasema tumezima.
Yes. Tumezima. In Jesus name.
Hey, tunapembeleza nini?
Hapana.
Na Mungu ametupatia ruhusa kuanzia saa hii, kuanzia dakika hii, kila Mwamaleki kwa njia aliyesimama mbele yako, Mungu amesema tumfyeke. Hatutanunua takataka tuone Mungu, tutajipeleka mbele ya Mwenyezi Mungu, tuondoe wachawi wote, tuondoe waganga wote.
Hapana. Yes.
Baraka tumepewa na Mungu, ni kuibia tumeibiwa.
Amina. Yes.
Aliye na baraka yako irudi leo.
Airudi leo kwa jina la Yesu.
Tũgũgĩtũra tũikarĩire mahiga, tutakalia mawe kwa sababu ya pepo, kwa sababu ya mtu.
Hapana. Mpaka lini? Hapana.
Haya, ati marathiĩ nginya marakĩra marĩtwa maitũ nyũngũ, wachomeke ama waendelee kusema
Toka.
kama icio irotoma matũtũrie na thĩna, wametuweka na shida miaka mingi.
Ikirota. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wachomeke wote.
Achomeke.
Chomeke.
Abrahamu akiondoka,
Abrahamu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema leo tunaenda Gerari.
Tunaenda Gerari.
Gerari.
Hata kama kuna mfalme timu mafishi, tutamuonyesha Mungu wetu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Waliokuzima, tuko na dawa yao, tuko na dawa yao.
Ndio. Amen. Amen.
Usiogope mambo ingine, hata watu waongee, hata watu wakuseme, hata watu wainuke, tuko na dawa ya wachawi.
Hapana.
Leo tunawazima.
Tunawazima kwa jina la Yesu.
Yamwe. Leo
Tunawazima.
Lazima utajua
tunawazima.
Tunawazima.
Sara mkewe, "Huyu ni dada yangu."
Aha. Ate, sikia.
Basi huyu ni dada yangu, Ni dada yangu.
Huyu ni nani? Basi
Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akatuma watu wakamtoa Sara.
Sema fire.
Fire.
Waliyetoa mke wako, waliyetoa baraka zako, waanze kuchomeka.
Ndio. Yes. Wachomeke.
Kuna wafalme waliona baraka zako rohoni, wakatumana zikakujiwa.
Yes.
Hao ndio tunaendea.
Amen.
Umwe turahuria thitima.
Amina.
Nasema leo tunazima stima.
Tunazima.
Lazima izimwe leo kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia.
Ehe.
Unajua ni kwa nini aliona Sara?
Ndio.
Kwa sababu maandiko inasema Sara alikuwa mrembo zaidi.
Ehe. Yes.
Kwa hivyo alimulikwa na mfalme. Kila mtu aliye na karama iko juu sana, mapepo huwa inamwangalia.
Oh, yes. Kabisa.
Mahali popote kuna Daudi, Saulo ako hapa.
Ndio. Ako hapo.
Mahali kuna Nehemia, kuna Sanbalati hapa.
Oh, yes. Hapo.
Mahali kuna Daudi, Saulo ako wapi?
Hapo.
Mahali kuna Esther, Vashti ako wapi?
Hapo.
Sema fire. Kila Vashti aliyesimama mbele yangu achomeke leo.
Chomeka. In Jesus name.
Nakwambia ukweli, ukisikia huyu ni Esther, hapa kuna Vashti.
Oh, yes. Ndio. Kweli.
Ukisikia Nehemia hapa, pale kuna Sanbalati.
Hapo.
Ukisikia Daudi, Saulo ako wapi?
Ndio. Hapo.
Kazi yake ni gani? Ni kuzima.
Yes.
Wewe hutazimwa.
Amen.
Nasema wewe hutazimwa.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Wachomeke wote waliokufuata.
Wachomeke. Kwa jina la Yesu.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ndiũĩ kana tũranyitana.
Yes.
Kĩrĩa gĩkumaga thutha, kĩrĩa
Aha.
Kinyumaga thutha.
Girotoma.
In Jesus' name.
Hena mundu ũraumwo thutha. Haya, lakini Mungu
Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku.
Leo Mungu awatokee kwa ndoto.
Amen.
Na kusema Mungu awatokee kwa ndoto.
Amen.
Waliokuzima, Mungu awatokee leo.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine Mungu atapigana rohoni.
Amen.
Wewe ni matokeo tu utasikia simu.
Amina.
Eliha, uko wapi?
Ehe.
Mimi sijapata usingizi, maana niko na milioni 4 nataka kukuletea. Pokea hiyo. Pokea hiyo. Hata hawa wana, wacha niwaambie, tusiseme kama kawaida.
Ehe. Ndio.
Hii mambo yote nakwambia, ukikubali kuiamini, iko njia zitaanza kufanya nini?
Yes. Ndio. Kufunguka.
Unajua, sikwambii hivyo ati ndio ukuje ujiconnect. Huku sio kwa hiyo.
Yes.
Mimi nakwambia ile kitu iko rohoni.
Amen.
Unajua unaweza kuumba mambo na ifanyike.
Amen. Yes. Yes.
Sijui kama mnaelewa.
Ndio.
Unaweza kuiumba.
Yes.
Useme kuanzia leo nimesema hii ifanyike na ifanyike.
Amina.
Wĩrathagĩre wega. Kuwa mtu wa kujitabiria mema.
Amen.
Ukitembea hivyo unasema mimi ni landlord mtarajiwa. Mimi ni tajiri mtarajiwa.
Amen.
Lakini sio kwenda ukisema ai ona wanyona rĩ. Ai ona harĩa mũhunjia ũranjĩra, hiyo mawazo toa kabisa.
Chomeka.
Nasema hiyo mawazo toa kabisa. Yes. Tulipewa kifunguo, mkinena inatendeka.
Amen. Amen.
Sio wakati tulikuwa tunafuatwa na wachawi na tunanyamaza. Uwe na imani.
Amen.
Maana Mungu anatenda.
Amen.
Jana nilishangaa, kariga. Nindambĩrĩria. Jana nilishangaa. Nilienda kuomba mahali. Nikitoka kwa nyumba nilitoka mapema sana.
Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku.
Alafu aje?
akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtoa, maana ni mke wa mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa amechukua ni msichana lakini akakuta ni mke Wa mtu.
Wa mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni kuoteshwa, alioteshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mzee wake, wakati mke wake, wakati Sara alikujiwa, Abraham akawa na imani.
Ndio. Amen.
Mungu aliyenipatia huyu mke hawezi kubali aguswe na mtu.
Oh, yes. Amen.
Hiyo ni imani ya hali ya juu.
Amen.
Hiyo ni kukata kauli na kusema naamini Mungu.
Amen.
Hakuna jambo lolote linaweza kutendeka kwa mke wangu.
Amen.
Nĩamenyaga Ngai ũcio. Alikuwa anajua huyo Mungu ako na uwezo wa kuzima stima.
Amen. Amen.
Sijui kama tunaelewana.
Yes.
Alafu
Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, "Ee Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki?"
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Can you imagine? Wakati Sara alienda pale,
Ndio.
Abimeleki hakuweza kufanya nini? Unafikiria kumkaribia ni kusema nini? Sio ati hakutaka kumkaribia. Kwani akimuitisha alikuwa anamuitisha muangalie kama sanamu?
Hapana.
Sema fire.
Fire.
Oh, amwitite nigetha amwirorere ta ndori.
Hapana.
Hakuna kitu kama hiyo.
Yes.
Alikuwa amejaribu kila kitu, lakini Jehova alienda pale kwa transformer, pale kwa hiyo posti, akakatia hapo.
Yes. Kata. Kata.
Sijui kama tunaelewana.
Yes.
Mungu hakuwa amemkubalisha amkaribie.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Kuna mambo haitatendeka ukiamini Mungu.
Amen.
Kuna aibu hautaingia ndani yake.
Amen.
Mungu hawezi kubariki alafu akubali uaibishwe.
Hapana.
Tunaelewana?
Yes.
Hebu rudisha mawazo ambaye uko nayo mpaka kwako kwa nyumba, kwa hiyo kazi, kwa hiyo ndoa.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Unaiona hiyo hatari iko mbele yako.
Yes.
Kuna mahali utapelekwa.
Amen.
Nakwambia hakuna aibu itakupata.
Amen.
Hakuna kuaibishwa utahaibishwa.
Amen.
Utakuta hata vile ulikuwa unaona hizo storms zitakupeleka, utakuta kumbe hata hakuna kitu.
Yes. Amen.
Sababu Baba ameingilia kuanzia saa hii.
Amen.
Aliyezuilia mke wa Abraham kulala na yeye, atazuilia maisha yako iharibike.
Oh, yes.
Amen.
Nĩtũranyitana?
Yes.
Nasema yule Mungu ambaye alizuilia Sara aingie kwa hiyo mapepo, hata leo Mungu huyo ndio tunaabudu.
Oh, yes. Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sema mafishi wote wachomeke.
Sisi wote wachomeke.
Yeah. Alafu
Je, hukuniambia mwenyewe huyu ni dada yangu? Na mwanamke mwenyewe naye akasema huyu ni kaka yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi. Ndipo nami nikakuzuia usinitendee dhambi. Kwa hiyo sikukuacha umguse.
Kwa hivyo Mungu alikuwa amefanya nini? Amekatia wapi? Si alienda mpaka transformer?
Yes.
Akafanya nini?
Akakata.
Wacha nikwambie, hakuna aibu itakupata kuanzia leo.
Ndio. Amen.
Umeaibishwa ya kutosha.
Amen.
Umekopa ya kutosha.
Amen.
Umelia ya kutosha.
Amen.
Lakini kila pepo ambaye ilikuwa inakuingiza kwa hiyo shida, tumeikatia kwa post.
Yes. Kata kwa post.
Nasema tumekatia kwa post. Hiyo nguvu ilikuwa inakusukuma mpaka unakaa kuaibishwa, mpaka unaitwa majina.
Yes.
Tunasema hiyo nguvu tumeikata kwa jina la Yesu.
Jesus
Tumeambiwa aliyochimba shimo ataingia mwenyewe. Unaelewana?
Yes.
Aliyechimba nini? Shimo ataingia mwenyewe. Alafu
Basi sasa mrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo akaamrishwa huyo mke urudishe haraka.
Amen.
Hiyo utajiri urudishe haraka.
Amen.
Hiyo ndoa urudishe haraka.
Amen.
Sema irudi haraka.
Irudi haraka.
Na haitarudi mikono mitupu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeteseka ya kutosha.
Yes.
Umelia ya kutosha.
Amen.
Umekopa ya kutosha.
Amen.
Lakini Baba ameamurisha huyo mke arudishwe.
Yes. Amen.
Hiyo baraka irudishwe. Hiyo mali irudi. Hiyo kazi irudi kwa jina la Yesu. Amen.
Yes.
Mungu akaamuru na akasema mali yote iliyo na mfalme lazima igawe mzee apewe.
Yes. Amen.
Inogia matuthaithe. Walitunyang'anya wakafikiria tumenyamaza.
Yes.
Okay, walitunyang'anya wakafikiria tumenyamaza, eh? Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No nginya macokie. Na wakirudisha hawarudishi hivyo tu, wanarudisha na faida juu. Matiracokia mutumia wiki arana tarĩ kũgũrwo agũrwo, ararehwo nginya na mbũri.
Amina.
Haya, si ni kweli? Si ndivyo kulienda?
Yes.
Acokire nginya na ngoima. Hey, kana tũgĩke ũguo tũmaneane macoke na ngoima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tũkĩmatware kũrĩa kĩrĩa. Basi ama tumefika wapi?
Naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii neno sio ya siku ile, ni ya saa hii.
Ndio. Amen.
Waliporudisha hiyo mali wanakufa.
Amen.
Tuyamwe, simlete mawazo.
Amen.
Nasema wasipokuletea hiyo mali yako, wao na nyumba zao wote wanaangamia. Tuwe Ngai, tumelia ya kutosha, tumechekwa ya kutosha, tumewaza ya kutosha, lakini wacha leo ifike mwisho, maana Mungu ametumana.
Amen.
Kile ambacho kilipotea, kile ambacho tulinyang'anywa inarudi.
In Jesus' name.
Nasema inarudi kwa jina la Yesu.
Abimeleki akaamuka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo yote, nao watu hao wakaogopa sana.
Yes.
Sema leo wanaogopa.
Leo wanaogopa.
Waliotuibia, tumetuma malaika na mali yote tunaiendea.
Waliotuibia. Tumetuma malaika. Mali yote tunaiendea.
Wacha niwaambie watu wa Mungu,
Ndio. Ndio.
kuwa fighter, kuwa mpiganaji.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kuwa mtu ovyo ovyo.
Yes.
Wacha kuwa tu ukue, wacha kuwa tu yani uko tu. Hapana. Biblia inasema kuna wakati mmoja Daudi alikuwa na kiu.
Na kiu.
Alipigana vita akafika mahali akaona mimi niko karibu kufa kwa sababu ya kiu.
Ndio.
Lakini katika ile kikosi ya Daudi akawa na inasako.
Ndio.
Akawa na
Inasako.
Akawa na hiyo ni special force.
Inasako.
Special Uliulize jirani, wewe ni special force ama wewe ni timu kamaliza?
Force. Wewe ni special Ama wewe ni timu kamaliza.
Yeah. Sema special force.
Special force.
Hao ni wale huwa wanatumwa wakati kumekuwa moto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukuwe special force.
Yes.
Tuko pamoja?
Amen.
Hiyo ni kusemaje?
Ehe.
Nitapitia katikati yao.
Yes. Amina.
Ndio.
Hawa watu waliona mfalme anakufa.
Oh yes.
Yes.
Sijui kama mnaelewa hiyo kitu mahali inakuanga.
Yeah.
Hebu angalia kidogo. Hebu. Usitoke pale. First Chronicles 11 verse 17. Tunaongea mambo ya watu watatu. Mawazi falme haikufai kama wewe ni mtu wa kubembeleza.
Ndio. Yes.
Kama wewe ni mtu wa kuomba maombi ili ya kubembeleza. Tuko pamoja?
Yes.
Ukiingia kwa maombi, tumia silaha yoyote ambayo umepewa na Mungu.
Ndio. Amen. Amen.
Chomoa upanga wa kiroho, anza kufyeka wachawi wote.
Amina. Amen.
Nitũranyitana.
Eh.
Hawa watu waliona, tuko sawa? Imagine, hawa watu waliona mfalme ni kukufa anakufa, na wakajua mahali kizima iko
Ndio. Yes.
Yes.
imezingirwa na Wafilisti. Ndivyo maandiko inasema.
Yes.
Jamaa watatu ambaye walikuwa makomanda kwa ile ufalme ya Daudi wakasemezana, haijalishi ale ni akina Goliath ama akina ni ndugu za Goliath ama ni nani, lakini wamezingira ile maji na wanataka kuchota maji wapi?
Yeah.
Hapo.
Unaona baraka yako haiko huko, imetupwa hapa,
Ndio.
Hapana.
iko mahali imewekwa kwa giza. Na ndio maana Mungu anasema katika kitabu cha Isaia, nitakupa hazina ya gizani.
Yes. Ehe. Amen.
Hiyo ni gani? Ni ile imelindwa na mapepo.
Ndio.
Mahali kuna utajiri, mapepo wameilinda, wameizingira, mpaka ukue mtu wa kuwaka moto, uendee ndoa yako, uendee utajiri wako.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Lakini kama ni ile ya kupembeleza, hey, hautapata kitu.
Ndio.
Biblia inasemaje? Tangu wakati wa Yohana mpaka leo
Eh.
Yes.
ufalme wa mbinguni ni wa kung'ang'aniwa.
Yes. Amen.
Usifikirie kuingia katika ulimwengu wa matajiri ni mchezo.
Hapana.
Usifikirie kuingia katika ulimwengu wa kujibeba ni mchezo.
Yeah.
Ulimwengu wa kununua gari, hey, usifikirie ni mchezo.
Yes.
Ni mpaka utoe silaha zote za akiba
Ndio.
Amina.
na uambie mchawi wa kwenu, nimekunyamazisha kuanzia leo.
Oh yes.
Ndio.
Nĩtũranyitana andũ a Ngai, mnanielewa?
Yes.
Ndio.
Ati pepo ilikuja ikasimama, ndũkahika.
Eh. Eh.
Ndangĩrutwo nĩ nyĩmbo cia kũmũinĩra, atatolewa huko na mishale.
Eh.
Yes.
Amina.
Warekereria kombora ũguo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kale kawimbo Shiaridi alikataa kutuimbia Sunday ilikuwa ya kanisa.
Eh.
Kanisa asikie ni kama thunderstorm.
Amen.
Tũranyitana andũ a Ngai.
Amen.
Kuacha kuwa mpole.
Amen.
Ukiwa mpole haufai ufalme. Hii ufalme inataka mawazimu.
Oh yes. Yes.
Basi niambie uniuzie maji ndio nione Mungu. Maji haiwezi kunisaidia, lakini nikiingia kwa vita, nianze kupigana vita, wachawi watatoroka.
Hapana. Yes. Yes. Ndio. In the name of Jesus.
Nĩguo kana tiguo andũ a Ngai?
Nĩguo.
Rĩu tiria twatũra twĩragwo wĩnyitithanie na kĩgongona, atũjishikanisha na madhabahu.
Eh. Connect.
Tunajua madhabahu iko na nguvu, lakini hata mimi sio kiwete, niko na uwezo wa kupigana vita.
Oh yes. Eh. Amen.
Tumejiconnect mpaka tumechoka, si ni kweli?
Kweli.
Ndio maana hiyo upuzi nilisema hapa staki.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunataka kuonyeshwa vile tutachota samaki mahali iko, tuiendee mpaka mahali iko.
Amina. Amen.
Hawa makomanda walijua mfalme anataka kufa kwa sababu ya kiu.
Oh yes. Ndio.
Tutashikana mikono, tunaenda mpaka mahali pale.
Yes. Amen.
Watu zaidi ya 300,000 na vijana hawa walikuwa watatu.
Eh. Ndio.
Imagine walipitia katikati yao na wakawaambia nyamazeni, jaribu kuongea.
Oh yes. Ndio.
Kwa ndivyo unafaa kuambia adui yako, ni mimi ninaweka biashara.
Amen. Oh yes.
After 3 weeks korwo ũrekereirie mbia ciakwa, uwe umeachilia mali yangu.
Eh. Amina. Yes.
Maskini si mambo ya kutosheka na shida, kutosheka vile uko. Hii lazima ifike mwisho.
Hapana.
Kuwa mpiganaji wa vita.
Jesus name. Amina.
Hiyo kazi ambayo ni dogo, unaamuka usiku, unaanza kuita makastoma.
Yes. Oh yes. Ndio.
Ndio.
Ninawaita kwa jina la Yesu.
La Yesu.
Ndio.
Si wanaenda kwa mganga, wanaita makastoma na nguvu za mapepo na wanapanga laini.
Eh. Eh. Yes.
Sisi tumepewa jina la Yesu ambaye liko na nguvu kuliko majina yote.
Oh yes. Yes.
Ni kufanyisha kazi, hatufanyishi hiyo jina.
Ni kweli.
Ukiamuka usiku, anza kusema wiki hii
Ndio. Amina.
Yes.
nauzaga 2,000, napataga faida 2,000, nataka 10,000.
Eh. Eh.
Saturday nikifunga kazi nataka 10,000.
Amen. Amen.
Mahali pesa zangu zinapoteleanga, nimeziba hiyo mashimo.
Eh. Amina.
Pepo yote inakujaga kufunga makastoma, unaifyeka inaondoka.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Jesus name.
Sababu umezingirwa na wachawi.
Ndio.
Wameweka vitu zao ili kuzuilia customer waje kwa kazi yako.
Yes. Ndio.
Twi hamwe?
Ndio.
Lazima ukuwe mpiganaji.
Lazima.
Rĩu wahoririo nĩ mũndũ na ũgĩtĩkĩra kũhora. Ulizimwa na mtu na ukakubali kuzimwa.
Hapana.
Hapana. Usikubali.
Yes.
Usikubali.
Usikubali.
Usikubali. Nataka tuone hao komanda. Wewe shikilia pale hapo Eunice. Shikilia tu hapo. First Chronicles 11 verse 17. Inasemaje watu wa Mungu? Hao walikuwa watu watatu, akina Eliezer, Sama na Joseph. Walikuwa watu watatu. Watu ambao walikuwa wakali sana. Watu ambao hawakuwa wanacheka na pepo. Unajua shida yetu ni nini? Hebu sikiliza.
Daudi akatamani maji.
Kidogo. Tumewekwa katika misingi ya gumitadui nitaita nini? Misingi ambayo sio thabiti. Ya kuonyesha ati mali ya Mungu inapatikana ovyo ovyo. Kuna kulipa gharama.
Yes.
Angalia kwa Biblia.
Ndio.
Yusufu ndio aende ikulu, aliwekwa mpaka kwa shimo, akaingia mpaka kwa jela.
Yes. Ndio.
Dakika ya mwisho akatolewa. Sasa hii Ukristiano ya kudanganywa, hata ukileta milioni 5 ama ukikuja na 200 ati njia zitafunguka.
Yes.
Yes, umefungua anga.
Ndio.
Lakini vita ni lazima upigane.
Yes.
Sababu mwenye amekamata hiyo pesa lazima aachilie.
Amen.
Na kuachilia si mchezo, ni vita utapigana.
Yes. Amen.
Kwa hivyo you must pay the price.
Amen.
Kuamka usiku, kuomba, kufunga na kuwa na hiyo moto ya kiroho ndio ufungulisha mali yako.
Yes. Amen. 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 Amen.
Ni usingizi tulilala, ndio maana tulinyang'anywa.
Ndio. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana nilipigana vita ingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana nilipigana vita ingine
Amen.
na ni mchungaji.
Amen.
Twambe tunyitane. Kama amekufa spiritual, kazi ya Mungu itaendelea.
Yes. Amen.
Tunaelewana?
Yes.
Mpaka wakati utaona pepo ile inakufuata imekufa kwa ndoto, hapo ndipo utajua minyororo imekatika.
Amen.
Concentrate na kitu moja.
Amen.
Wacha kupigana vita mingi na unajua ni nani anakupiga. Tunajua nani anapigana na wewe.
Yes.
Wachana na mwingine. Concentrate na ucio, achilia jetilina.
Amen.
Kama baba ako na jetilina, hata mtoto ako na jetilina.
Yes.
Amen.
Toa jetilina yako. Iachilie kopora.
Jesus name.
Atira mukigio ni mapepo mawĩra ũrĩkũ?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nikajua adui wawili nimeweka chini.
Amen.
Na siku ngapi?
Mbili.
Na hiyo ni maombi unaweza omba mwaka moja. Ukilia machozi ati Mungu ni hapana, ingine si machozi, ingine ni vita utapigana.
Amen.
Si Mungu alikuwa anaambia Joshua, nimewapatia ule mji, lakini ni lazima mfanye nini?
Yes. Mpigane.
Lazima mpigane.
Amen.
Kama utapigana, hakuna kitu itaachiliwa. Jetiraina ilifanya kazi mpaka hiyo ndege kubwa ikaanguka chini.
Amen. Amen.
Sema hata yangu ianguke.
Hata yangu ianguke.
Inayonifuata.
Inayonifuata.
Ũcio roho mũrogia naguo wa kũgũithia ndege cia ngoma, kuangusha ndege za mapepo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijua ile kitu inakusumbua ni nini, haina nguvu. Ukiweka nguvu za Mungu ndani yako, hakika hakuna mchawi hata moja atasimama mbele yako.
Amen.
Sasa kuna mtu ameshika pesa zako, hiyo mikono unakatakata yote, chomoa upanga, katakata hiyo mikono yote, na wataachilia mali yako.
Amen.
Iko mtu mchawi alikuja akasimama akasema, hii kazi nimeifunga. Unakata hiyo ulimi vipande vipande.
Amen.
Unatoa upanga wa kiroho, unasema nimepenya rohoni, maneno yote iko kwa anga inanifunga, nimeikatakata yote.
Amen. Yes. Ndio. Amen.
Na unamaanisha utaona vitu zinaanguka.
Amen. Amina.
Amen.
Hiyo ndio spiritual Na mwimbaji alisema tutiro, eh?
warfare.
Aha, inaanzaga aje? Aha, tuanze tena.
Indo cia kũrũa mbaara nĩ nyingĩ.
Aha.
Onaguo mũrũĩre thitairũ cia kũhũrana nĩ nyingĩ.
Ehe. Aha.
Acio matirũaga na mwĩrĩ.
Ati.
Matirũaga na mwĩrĩ na thakame.
Ati.
Mesia nĩatonyire
thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho, tũrũaga mbaara iria Tunapigana vita ya
cia kĩroho.
kiroho.
Wale ambao hawakuwa wanaelewa hiyo wimbo, hata.
Hatupiganangi na mwili. Ephesians 6, tunapigananga vita vya kiroho. Hata ukishida ukipigana na mtu na mdomo, hakuna kitu unafanya. Tunapenya rohoni na tunasema fulani, najua unapigananga na mimi, na kufyetua, na kufyetua, toka mbele yangu, hiyo pepo inakuondokea.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Yes.
Amen.
Saa ingine unajifanya wazimu. Unajua kujifanya wazimu ni kusema hivi, mimi najua niko na bunduki ya kiroho, unasema hivyo.
Ndio.
Niko na upanga wa kiroho, unauchomoa na unaleta picha yake mbele yako.
Amen. Amen.
Fyeka hiyo maroho yote, baadaye utaenda uone kumbe vile nilifanya na ujinga, watu wakifikiria ni ujinga, kumbe imefanyika.
Amen.
Hiyo ndio kuwa na hekima ya kiroho. Lakini hata kushinda ukipigana na watu hakuna kitu, hata kwa mdomo unapigana na wao, tunaendanga kando, tunawafyetua na wananyamaza.
Amen.
Si ni kweli?
Amen.
Yes.
Yes.
Unajua?
Yes.
Unaona hii maneno nilikuwa naongea hapa asubuhi ya watu wanakuja kupiganisha watu.
Ndio.
Unajua nilikutana na tupepo ihe igere vipi mbili zinatoshana hivi na kasichana kamoja kanatoshana hivi. Hey, nikatukuta pale tuko na hata tulikuwa tunaiba huku, tunaiba vitu. Nikatuliza hizi mmetoa wapi? Rehoboth. Niko kenyita kugoro guku na guku kungi na guku kungi na indo icio ni kwenda kama nimewainamisha. Paka mahali mmeiba. Mnataka kuiba, mlikuwa mmetumwa na nini? Tulikuwa tumetumwa tukuje tupiganishe kanisa. Kumbe ni demons zimetumwa. Naone hii.
Eh.
Imagine ihe ni shida heke.
Amen.
Bara vipi? Na hiyo naita kipi ni kiwazimu. Kikitoa jetiraina kinaweza kukulipua.
Yes.
Usifikirie ni mchezo. Kiko na mpaka majetiraina si ya mapepo, lakini ile uko nayo ni kubwa. Nani amewahi kukimbizwa na kibii? Ati ni kibii kilikuwa kinanikimbiza hata kimeninyang'anya. Si unasikia mimi ni vibii ni tatu. Hizo mbili, hata kuna kingine kilikuja kikaninyang'anya na kikanichekesha. Nimekuja tena kikatoroka, nikatoa nikafanya nini?
Ukafyatua.
Yes, umepewa. Ile ya kiroho itire itherũ. Au hizo ndio zimefanya watu wa Mungu. Unaona ipi za kiroho? Ipi za kiroho ni zile demons.
Yes.
Na tumutu twingine tunatoshananga hivi tugumba. Vitu tunatoshana, tunakaanga kama hatuelewi kitu na tunakuja tunakuibia. Hizo ni demons ambaye ni kubwa sana, ziko na nguvu sana.
Yes.
Usipoielewa itakufanya wewe mtumwa.
Ndio.
Tuhamwe.
Yes.
Lazima zichomeke.
Amen.
Shone shihile ituma gutuku ni ngoma.
Yes.
Ndio mapia ambayo zinatuma usiku na shetani zinakuja kukuibia. Na kikikuibia maisha yako inaharibika. Sema fire. Fire. Chomeke hao. Tulikuwa tumefikisha wapi?
Daudi akatamani maji.
Daudi akatamani maji.
Akasema, Laiti angenipatia maji ya kunywa kutoka kisima kilichoko karibu na lango la Bethlehemu.
Aje? Sikia mahali hiyo kisima iko kwenye lango.
Ndio.
Na walinzi na makomanda wa Wafilisti wako wapi?
Hapo.
Alafu
Kwa hivyo wale watatu wakapita katikati ya safu ya Wafilisti.
sikia wale watatu mashinari wa Daudi.
Watatu. Yes.
Ati nini? Mashinari wa nani?
Wa Daudi.
Daudi.
Kwa hivyo wale watatu wakapita katikati ya safu ya Wafilisti. Wakachota maji kutoka kwa kisima kilicho karibu na lango la Bethlehemu.
Aha.
Wakamletea Daudi. Lakini yeye akakataa kuyanywa. Badala yake aliyamimina mbele za Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia, wakati Daudi alipoona vile hao watu wamefanya
Ndio.
Yes.
na akaona wamehatarisha maisha yao, wakaenda mpaka wakachota hiyo maji wakamletea,
Oh yes.
Yes.
alisema hata kunywa, ataitoa dhabihu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Yes. Amen.
Maana alisema hii ni damu.
Yes.
Amen.
Iko wakati huwa tunahatarisha maisha yetu. Kwenda kwa kichaka watu wa Mungu usiku si mchezo.
Yes.
Ni kuhatarisha maisha yako.
Amen.
Maana waweza kukutana na wauaji wa kumalize.
Yes.
Lakini wewe umeapa liwe na liwalo.
Yes. Ndio.
Liwe Nitaipigana mpaka dakika ya mwisho.
Na liwalo.
Kwa nini hatufanikiwi?
Amen.
Kwa nini hatuinuliwi? Kwa nini hakuna kitu ina change? Kwa sababu ya usingizi na kuomba vibaya. Usingizi na kuomba vibaya.
Vibaya.
Abraham akamwambia, umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka.
Aha. Endelee.
Abimeleki akamwambia Abraham, umeona nini hata ukatenda jambo hili?
Umeona nini hadi ukatenda nini?
Jambo hili. Abraham akasema, kwa kuwa niliona hakika hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu.
Aha.
Hata hivyo, kwa kweli yeye ni dada yangu, yaani binti wa baba yangu, wa wala sio binti wa baba yangu, na wala sio binti wa mama yangu.
Aha.
Ndipo akawa mke wangu.
Tuendelee. Ikawa hapo Mungu aliponisafirisha kutoka nyumba ya baba yangu, nikamwambia hii ndiyo fadhili yako utakayonifanyia kila mahali tuingiapo, useme huyu ni
Yako, kaka yangu.
Aha.
Basi Abimeleki akatwaa kondoo,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abimeleki akatwaa Kwa hivyo hairudi peke yake.
kondoo. Ehe.
Amen.
Harudi, mke harudi peke yake.
Yes.
Anarudi na mali.
Yes.
Tunasema anarudi Yes.
Na mali, na ng'ombe na watumwa na wajakazi, akampa Abraham, akamrudisha Sara mkewe.
Ehe. Aha. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mkono mtupu.
Oh yes.
Chochote waliotuibia
Yes.
Amen.
inarudi pesa na ingine.
Amen.
Doa.
Yes.
Doa. Tutugithiite. Doa.
Narudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Doa inafanya nini?
Itarudi.
Inarudi. Kwa hivyo haikurudi peke yake tu. Ati ni yeye mke tu amerudi.
Oh yes.
Alirudi na mali.
Yes.
Amen.
Alafu
Abimeleki akasema, nchi yangu iko mbele yako, ishi upendapo.
Kwa hivyo alipewa mpaka mahali pa kuishi.
Amen.
Kile kilipotea kinarudi na baraka.
Amen.
Amen.
Kile ambacho ulinyang'anywa kinarudi na kingine.
Ndio. Amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Haya,
Naye akamwambia Sara, tazama, nimempa ndugu yako fedha 1,000, itakuwa kifunika macho kwako mbele ya wote.
No nginya matũthaithe, no nginya matũhinge maitho tutue tutino. Lazima watufunge macho tusione kama walikuwa wametukosea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Na wakikuja usiwapembeleze,
Yes.
Amen.
ni warudishe mali na ingine.
Amen.
Lakini usiende kunegotiate na wachawi.
Hapana.
Mnakumbuka yule msichana niliwaambia? Mnakumbuka yule msichana wa Nyamira niliwaambia?
Ndio.
Alienda akajenga nyumba ya 25 million. Mnakumbuka? Baraka umepewa na Mungu lakini unataka kuingiza kwa uchawi. Mwalikana? Msichana alienda akajenga nyumba Karen 25 million. Kibarikiwa, wacha kwenda kutafuta wachawi.
Kweli.
Mungu aliambia Israeli, wakati mtakuwa mmekaa vizuri kaza nyumba. Kikaturanyi tena.
Yes.
Lazima tukue macho tukibarikiwa.
Amen.
Tunaona watu wa Mungu?
Yes.
Lazima ukue macho, sio watu wote wanakufurahia vile wanakuona.
Kweli.
Ya, iko watu wako pale wanakufuata usiku na mchana. Kama hiyo demon tumeangusha.
Oh yes.
Kazi yake ni kufuata mtu kila wakati.
Yes.
Bwana asifiwe. Wacha kwenda kuwatafuta ati waone umebarikiwa.
Amen. Amen.
Ukibarikiwa kaa na baraka zako.
Amen.
Kwina demon igwetereire uguo ciona irathimo iria wĩ nacio. Hata rohoni kuna watu huwa wanakuangalia umefika wapi. Ukienda nyumbani uvujavuja vioo zote za wachawi.
Yes.
Amen.
Vioo zote
Za wachawi.
Vioo zote Ya.
Za wachawi.
Tuendelee.
Itakuwa kifunika macho kwako mbele ya wote walio pamoja nawe. Nawe utakuwa na haki mbele ya watu wote.
Okay.
Endelee.
Abrahamu akamuomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati mnajiuliza kwani alikuwa mgonjwa? Kwani hamjui alikatia wapi? Si tuliacha kama amekatia kwa kikingi. Mnauliza alikuwa mgonjwa wapi? Si unasikia aliambiwa State House yote hakukuwa na stima, wafanyikazi wote hakuna hata moja.
Ehe. Yes.
Yeah.
Na sio ile ya kusema eti tutikire mahoya, hapana. Mageria guthie gwika generator ũguo ĩrurume. Generator wapi?
Ngeruruma.
Ndĩngĩruruma. Nini ĩngĩ? Nĩtwanyitana? Mpaka Abraham akuja afanye nini? Awaombee. Kuna watu watatutafuta sababu alituroga.
Amen.
Amen.
Wakafikiria hatutatoka kwa mashimo.
Yes.
Saa hii Mungu ametutoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hii Mungu ametutoa.
Yes.
Na sisi wanatuhitaji.
Yes.
Tumaigĩrĩre moko.
Amen.
Tondũ thĩna ũrĩa maratũikĩirie, ile shida walikuwa wametuwekea, tumewarudishia.
Yes.
Maana neno lilituambia walichimba shimo wataanguka wenyewe.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Yes.
Haya.
Abraham akamuomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana.
Kwa hivyo hawangefanya nini?
Angezaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nao wakafanya nini? Kwa hivyo Mungu alikuwa amekatia wapi?
Wakazaa.
Kasingi.
Yes.
Platform.
Kuna mambo mengine tutakuwa tunaambia Mungu, kata stima.
Kata.
Na Mungu anaikata.
Soma hiyo.
Yes. Yes, ni kwako peke yako.
Yes.
Amen.
Kuna kwingine.
Eh.
Majirani walikoragwo Dubai-inĩ. Si ni kweli?
Yes. Yes.
Tumeweka giza mpaka kwa majirani. Kwetu ndio kutakuwa na mwangaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Maana Bwana alikuwa amefunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Abrahamu.
Maana aha. Si ni hivyo? Yes. Kwa sababu ya mke wa mtu.
Yes.
Kila mtu ambaye ako na mizimu kwa nyumba, kuanzia saa hii.
Yes. Yes.
Oh yes.
Nasema kuanzia saa hii,
Aye.
Kuanzia saa hii kwa jina la Yesu.
hizo demons zikufe. Hizo mapepo ikufe kwa
Kwa jina la
Ikufe in the name of Jesus.
jina la Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu alikuwa amefanya nini?
Amefunga matumbo.
Amefunga matumbo yao.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu, iko mapepo.
Amina.
Iko mapepo ni lazima tuiangushe ndio tuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Maisha haitabadilika kama utakaa vile uko, kama utakaa mpole vile uko, kama utaendelea kuwa mpole hivyo, siwadanganyi.
Ndio. Yes.
Amen.
Amen.
Mpaka usimame useme enough is enough.
Amen.
Imetosha, imetosha, imetosha.
Tosha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kama alivyosema.
Ehe.
Sara akapata mimba, akamzalia Abraham mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula ulioambiwa na Mungu.
Ehe. Amen. Aliyoambiwa Tumalizie na Jeremia 29 verse 13.
Na Mungu.
Watu wa Mungu, ni kutafuta, tutatafuta Mungu.
Yes. Amen.
Ni kutafuta, tutatafuta Mungu.
Tutatafuta.
Na tukimtafuta tutampata.
Ndio. Amen.
Amen.
Nakwambia tutampata.
Amen.
Hii shida zote unaona tuko nazo, tukiingia kutafuta Mungu tutampata.
Yes.
Unaona Wednesday tutakuwa tukiwaka moto hapa.
Amen.
Hii Wednesday, unasikia hii Wednesday lazima tufunguliwe. Haya.
Nanyi mtanitafuta na kuniona.
Huyo ni Mungu anaongea hivyo.
Amen.
Nanyi mtanitafuta na kuniona
Na kuniona. Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
wakati mtakapokuwa mmenitafuta kwa moyo
Kwa moyo
Wenu wote.
wenu wote.
Yes.
Moyo Ehe.
Wenu wote. Nami nitaonekana kwenu.
Aha.
Asema Bwana.
Nami nitaonekana Kwa hivyo tukitafuta huyu Mungu
Kwenu.
Ndio.
ataonekana.
Amen.
Nani ako tayari kutafuta Mungu? Ati mimi nimechoka na hii shida niko nayo.
Yes.
Amen.
Mimi nataka kwenda level nyingine.
Amen.
Lazima utaamua.
Amen.
Lazima
Utaamua.
Lazima utaamua.
Amen.
Ya, lazima utaamua. Useme kuanzia leo, mimi nitafanya nini? Nitaenda level ingine. Mambo ingine ni kuforce.
Amen.
Tuhamwe. Mambo ingine ni kuforce, tutaforce.
Niko
Haya.
Asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana.
Aha. Niliko Aha.
Wafukuza, asema Bwana.
Bwana.
Asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo, hebu rudia yote.
Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana.
Ehe. Ehe. Aha.
Nami nitawaleta tena hadi mahali ambapo kutoka hapo niliwafanya mchukuliwe mateka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anawarudisha leo.
Amen.
Mahali mliibiwa, mahali mlichukuliwa, Mungu anasema leo atawarudisha.
Amen. Ndio. Amen.